Nataka nikwambie, yuko Mungu katikati ya huu ujumbe unaousikia, ambaye amekusudia akuguse maisha yako, ageuze maisha yako, ageuze hatima yako. Usiendelee kuwa kama ulivyokuwa mwanzo tena. Akamwambia usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walioko pamoja nao. Mstari wa 17, Elisha akaomba. Nataka uone nguvu ya maombi ni nguvu isiyokuwa ya kawaida, ni nguvu kuliko nguvu za magonjwa, ni nguvu kuliko nguvu za atomiki, ni nguvu kuliko silaha yoyote duniani.
Mtazamaji wa Emes TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Anayekuletea kipindi hiki hivi leo ni mimi Mchungaji Shauri Kidava. Na moja kwa moja leo tutaingia katika somo letu lenye kichwa kuelea kwa chuma cha shoka. Tutakwenda kujifunza na kuona jinsi ambavyo kwa maombi Mungu anaweza kuachilia nguvu zinazoweza kuleta majawabu katika mambo ambayo yamekosa majawabu kibinadamu katika mazingira yote ya maisha yetu. Na neno letu la msingi leo tutalipata katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili 6:1 mpaka 7. Nasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, basi angalia, angalia mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mstari wa 3, anasema mtu mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Mstari wa 4 anasema basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Mstari wa 5 anasema, lakini mmoja wao alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Maandiko yanaeleza ya kwamba hawa wanafunzi wa huyu mtumishi Elisha waliona mahali ambapo walikuwa wakifanyia mafunzo ya utumishi wao pamekuwa padogo, na wao wamezidi, wamekuwa wengi kushinda nafasi walionayo. Na sasa wakaomba ruhusa kwa bwana wao Elisha awape ruhusa waende mpaka Yordani wakakate miti huko, kila mtu mti mmoja, ili waje wajenge eneo la kuwatosha zaidi, kwa sababu mahali walipokuwa palikuwa bado ni padogo. Na mtumishi wa Mungu, maandiko anasema aliwaruhusu waende. Walipotoka wakaenda, walimsihi pia yeye naye aweze kwenda nao. Na maandiko anasema walimsihi sana, na yeye akajibu akasema atakwenda pamoja nao. Lakini mstari unaofuata anasema walipofika Yordani, wakiwa katika kukata miti au zile boriti, chuma kilichomoka katika ule mpini wa lile shoka, halafu kikaruka mpaka ndani ya mto Yordani na kikazama ndani ya maji. Na kwa historia ya mto Yordani ulikuwa na sifa ya kufurika maji mpaka kingo zake, lakini pia ulikuwa unakuwa na matope, matope yanayonuka, ulikuwa na tope zito linalonuka, kuonyesha sasa hata hichi chuma cha shoka kilishuka ndani ya maji, na sio tu ndani ya maji, kikazama ndani ya tope. Lakini ilipozama ndani ya tope, huyu ambaye alikuwa analitumia hili shoka anaeleza mwenyewe ya kwamba alikuwa ameazima chuma cha shoka kwa mtu, na inaonekana alikuwa hana uwezo wa kununua shoka jingine, akawa analia sasa. Mstari unaofuata wa 5 anasema, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata lile boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile? Aha, analia kwa sababu alikiazima na hana uwezo wa kurudisha kingine. Analia kwa sababu shoka halikuwa la kwake, ameazima kwa ahadi ya kurudisha tena, na sasa inaonekana atarudi mikono mitupu. Akawa analia anasema, ole wangu bwana wangu, kwa sababu kile chuma cha shoka au lile shoka liliazimwa, na watasema nini kwa yule ambaye alikuwa analimiliki lile shoka? Maandiko anasema alikuwako mtu wa Mungu katikati yao, katika Wafalme wa Pili sura 6 mstari ule wa 6, mtu wa Mungu akasema, aha, Kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Maandiko anasema huyu ambaye chuma cha shoka kilichomoka katika mpini wake kikazama ndani ya maji, kikazama ndani ya lile tope. Maandiko anasema alionyesha mahali kilipo baada ya kuulizwa na mtu wa Mungu kimeangukia wapi. Huyu mtu wa Mungu muombaji, huyu mtu wa Mungu mwenye nguvu ndani yake, akamuuliza kiliangukia wapi. Na maandiko anasema mtu wa Mungu akasema kilianguka wapi, akamuonyesha mahali, akakata kijiti. Yule mtu wa Mungu akakata kijiti akakitupa pale pale ambapo chuma cha shoka kilikuwa kimezama au kuangukia pale. Akakata kijiti akakitupa pale. Maandiko anasema chuma kikaelea. Kisayansi ni jambo lisilowezekana kwamba chuma cha shoka kimezama ndani ya maji kiweze kuelea, kitoke chini ya maji kipande juu ya maji na kielee juu ya maji, baada tu ya kutupa kijiti kikavu juu mahali pale ambapo chuma cha shoka kilizama. Sasa maandiko anasema chuma cha shoka kikaelea. Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri. Ya Kiswahili hapa haijatosheleza sana maneno yake, inasema tu chuma kikaelea. Mstari wa 7 anasema akasema kiokote, basi akanyosha mkono akakitwaa. Lakini English version, tafsiri ya Kiingereza katika Wafalme wa Pili 6 6 mpaka 7, maandiko anasema chuma cha shoka sio tu kilielea, inaeleza kwamba chuma cha shoka kiliogelea kutoka kule kilikozama ndani ya maji, kiliogelea mpaka ufuoni kwa nguvu ya maombi ya huyu mtumishi wa Mungu. Na tunaona nguvu isiyokuwa ya kawaida inakifanya chuma cha shoka kielee juu ya maji na kiogelee mpaka ufuoni. Na mtu wa Mungu akamwambia yule aliyekipoteza akitwae chuma cha shoka, akakitwaa chuma cha shoka, kesi ikawa imeisha. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji wa Emes Television, yumkini kwako kuna tatizo linalofanana na hili la chuma cha shoka kilichopotea kikazama ndani ya maji. Unaweza umepoteza afya yako, umepoteza amani yako katika ndoa, umepoteza uzima wako katika mwili kwa namna moja au nyingine, kwa nguvu ya maombi baada ya muda huu ambao tutajifunza kwa ufupi na kwenda kuomba baada ya ujumbe huu mfupi. Nataka nikwambie utarudishiwa afya yako. Labda umepoteza afya kwa namna moja au nyingine, una kansa katika mwili wako, una pressure, una kisukari, ugonjwa wote ambao ungeweza kuutaja kidaktari. Nguvu hii iliyotenda kazi ya kukifanya chuma cha shoka kiogelee na kuja ufuoni, na hata huyo alikipoteza akakipata na kukirudisha kwa mwenyewe. Nataka nikwambie huyu Mungu alitenda muujiza wa kukifanya chuma cha shoka kielee na kiogelee mpaka ufuoni. Anao uwezo wa kurudisha afya yako bila kujali umekongoroka kiasi gani, bila kujali umeshambuliwa na nguvu za giza kiasi gani, bila kujali kansa imetafuna mwili wako kiasi gani. Nataka nikwambie nyama zina uwezo kurejea kwenye kidonda kinachoonekana hakiponi, kwenye kidonda ambacho umeshambuliwa kwa ugonjwa wa kansa na kusababisha donda kubwa ambalo linaonekana limekosa dawa, hamna kupoa kwa namna yoyote, hakuna dawa za kukutuliza maumivu. Nataka nikwambie baada ya ujumbe huu mfupi tutaachilia nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya mtu wa Mungu, ambayo iko ndani ya mtu wa Mungu hata sasa, anayesema nawe kwa njia ya kipindi cha ndani ya Emes Television. Ufahamu ya kwamba huyu Mungu alifanya chuma cha shoka kiogelee, ana uwezo sio tu wa kurudisha afya yako, ana uwezo wa kuotesha mguu uliokatwa ndani ya mwili wako, ana uwezo wa kurudisha ngoma za masikio zilizokufa ndani ya mwili wako, ukarejea uzima wako, ukasikia kama mwanzo. Labda umepata uziwi kwa jicho moja, kwa sikio moja, na labda umepata upofu ndani ya macho yako. Yesu Kristo ana uwezo wa kukurudishia macho mengine, ana spare za macho mapya kwa watu wake, kama ilivyo kwa hawa wanaotengeneza magari, wanakuwa na spare za na vipuri mbalimbali vya magari. Ni vizuri fahamu Mungu aliyetuumba anao uwezo sio tu wa kurudisha macho, anao uwezo wa kufufua mtu aliyekufa akarejea tena
Na kuwa na uhai wake. Sasa nguvu hii iliyotenda kazi tunaiachilia saa hii na wakati huu tena, muda huu ambao tunajifunza somo letu kwa ufupi mahali hapa, na tunaona mtu aliyekuwa analia kilio kikakoma baada ya nguvu ya maombi iliyoachiliwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Akaomba, chuma kikapanda kutoka chini ya tope ndani ya maji kilikozama, kikaelea juu, na baada ya kuelea juu kikaogelea mpaka ufuoni. English version inasema and the iron did swim. Ina maana chuma cha shoka kiliogelea mpaka ufuoni. Kina uwezo wa kusafirishwa kwa nguvu ya maombi, kikaogelea mpaka ufuoni. Na maandiko yanasema mstari wa 7 akasema kiokote. Aha, na mimi nakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, leo utapokea uzima. Saa hii na wakati huu unaponifuatia katika kipindi hiki, Yesu Kristo anarudisha afya yako, anarudisha uzima wako, anarudisha amani yako, anarudisha furaha yako, anarudisha vilivyoibwa ndani ya maisha yako kwa njia yoyote ile. Bwana ana uwezo wa kurudisha, sio tu chuma cha shoka, ana uwezo wa kurudisha afya na maisha ya mtu yaliyokongoroka na kuharibika kwa ulevi, yaliyokongoroka na kuharibika kwa anasa za ulimwengu huu. Yesu Kristo ana uwezo wa kukufanya upya ukawa kiumbe kingine kipya ndani ya Kristo tangu sasa kwa nguvu na uwezo wake. Nataka nikwambie, yuko Mungu katikati ya huu ujumbe unaousikia ambaye amekusudia akuguse maisha yako, ageuze maisha yako, ageuze hatima yako. Usiendelee kuwa kama ulivyokuwa mwanzo tena. Akamwambia usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walioko pamoja nao. Mstari wa 17, Elisha akaomba. Nataka uone nguvu ya maombi ni nguvu isiyokuwa ya kawaida, ni nguvu kuliko nguvu za magonjwa, ni nguvu kuliko nguvu za atomiki, ni nguvu kuliko silaha yoyote duniani. Akamwambia, akaomba akasema, e Bwana, na kusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Macho yakafunguka kijana, akaona kuna magari ya moto dhidi ya magari ya kibinadamu ya maadui zao. Akaona kuna mafarasi, farasi wa moto wamewazingira pande zote. Moyo wake ukachangamka kijana, moyo wake ukaamka kijana. Bila shaka na wewe mtazamaji wa Emes Television saa hii na wakati huu unaposikia ujumbe huu, moyo wako unachangamka, moyo wako uinuke, nafsi yako iliyoinama na inyanyuke, uinuke, ujitie nguvu katika Bwana. Unakwenda kufunguliwa katika udhaifu wako sasa. Mstari wa 18, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana mara ya pili, akamwomba akasema, uwapige na kusihi watu hao kwa upofu. Maandiko yanasema akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akamwambia, ni njia hii sio, na mji huu sio, nifuateni mimi. Aha, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria kwa hasimu wao mkubwa aliyewawinda miaka mingi. Waliombewa wapigwe upofu na wakapofuka mara. Una tatizo gani ambalo limeonekana kwako halina ufumbuzi? Nataka ufahamu nguvu ya Mungu iliyofanya chuma cha shoka kikaelea juu ya maji, na sio tu kikaelea juu ya maji, lakini kikaogelea mpaka ufuoni. Maana tafsiri ya Kiingereza inasema and the iron did swim, chuma kilielea kikaogelea mpaka ufuoni. Nguvu ya Mungu iliyowafanya maadui za mtu wa Mungu wakawa vipofu wasione. Nataka kuiachilia sasa pale ulipo mtazamaji wa Emes Television. Kabla sijaomba na wewe ambaye una tatizo labda kiafya popote katika mwili wako, na labda unafuatilia kipindi hiki, una ndugu ni mgonjwa, na kwa imani utaweka mkono kichwani kwa niaba yake popote alipo. Saa hii na wakati huu tunapokwenda kuomba pamoja na wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha ndani ya televisheni ya MS, na ningetamani niombe na mtu ambaye umetamani kumpa Yesu maisha yako. Wanasema sitaki dhambi tena, sitaki anasa tena, sitaki ulevi tena, sitaki wizi tena. Unataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu mbali na dhambi, uishi maisha ya haki mbali na dhambi. Pale ulipo, fuatisha sala hii kwa ufupi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Ninatubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe. Na sasa nitaomba kwa ajili yako wewe ambaye umempa Yesu maisha yako na hutaki dhambi tena. Bwana mwema, asante kwa kumwokoa mtazamaji wangu wa Emes Television pale pale alipo. Ninaomba nguvu za Mungu zikashuke juu yake na Roho Mtakatifu akashuke ndani yake, amuongoze katika mapenzi yako makamilifu, aishi maisha mbali na dhambi siku zote za maisha yake. Bwana mwema, ninaomba kama ulivyosema katika Ibrania 1:13 mpaka 14 ya kwamba wako malaika wanawahudumia wale watakatifu watakaorithi wokovu. Bwana mwema, umemrithisha wokovu mtazamaji wa Emes Television pale pale alipo, na agiza malaika wakaanze kumlinda na kumhudumia kila anapotoka na kuingia. Na asante kwa sababu Bwana umefuta jina lake katika kitabu cha hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Mpe neema ya kuishi maisha ya ushindi mbali na dhambi katikati ya ulimwengu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Sasa pale ulipo waweza kutafuta kanisa la kiroho popote, tafuta kanisa la kiroho lililo hai, umweleze mchungaji ya kwamba umeokoka kwa njia ya television online, na bila shaka mchungaji huyo atafurahi sana. Mwambie unatamani kujifunza mafundisho ya kukulia wokovu, na itakuwa baraka kwako na kwake pia mchungaji huyo. Mungu akubariki sana. Naam, na sasa nitaomba kwa ajili ya wewe ambaye una mahitaji mbalimbali, ni mgonjwa, una kansa, sukari, presha, udhaifu wowote katika mwili, utakwenda kukuachia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako sasa pale panapouma. Bwana mwema, asante kwa ajili ya mtazamaji wa Emes Television. Ninaomba kwa ajili ya kila ugonjwa ambao umeshikilia maisha ya watu wako popote walipo, nyumbani, barabarani, ndani au nje ya nchi. Pokea uzima pale ulipo. Nakemea roho ya kisukari, achia mwili. Roho ya kansa na presha, achia mwili. Utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, ninaamuru uzima juu yako mtazamaji wa Emes Television. Popote ulipo, nguvu za Mungu zipenye katika mishipa ya damu, midogo kwa mikubwa, katika utumbo mwembamba kwa mpana, utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, damu ya Yesu ipenye katika kila kiungo, na uzima wa Mungu ukufunike, na zaidi sana udhaifu wako usikurudie tena. Labda upo katika kitanda umepoza, ninaamuru uzima sasa, inuka katika kitanda chako kwa jina la Yesu Kristo. Uwete ukuachie, kupoza kukuachie, kansa ikuachie, kila namna ugonjwa umeshikilia maisha yako, achia maisha ya mtazamaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tumeomba na kushukuru, amen. Naam, labda ungehitaji ushauri au maombezi, na namba yangu ya simu ni 0787117233, 0787117233. Na kama uko nje ya nchi unaweza kunipata kwa kuanza kwa alama ya kujumlisha 255 halafu 8 787 halafu 11 72 33. Unaanza alama kujumlisha 255 alafu 787 11 72 33. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine tena tutakapoonana chini ya uwepo wa Bwana. Endelea kufurahia neema ya Mungu. Mungu akubariki sana.